Atusaidie Mwokozi Yesu. So lile tokeo au kula tunda ndani ya Edeni lilikuwa ni tokeo la dhambi ambayo ilikwisha kufanyika, ambayo ni dhambi gani? Kuyaacha maagizo ya Mungu. Kuyaacha maagizo ya Mungu ndiyo dhambi ya msingi, ndiyo dhambi ya msingi ambayo ndio inazaa mambo yote. Dhambi ambayo ni kuu ni kuyaacha maagizo ya Mungu. Hiyo ndio dhambi kuu zaidi. Yesu na atusaidie. Hiyo ndio dhambi, ndio mama wa dhambi, ndiye anayezaa dhambi zote, ndiyo mbegu ya dhambi duniani. Kuyaacha maagizo ya Mungu ndio dhambi, au kuacha uongozi wa Mungu, kukataa kuongozwa na Mungu, kukataa kuwa na Mungu kwenye fahamu. Hiyo ndio mama wa dhambi zote duniani. Haraka po, sikia nikwambie, nasema hivi, kukataa kutawaliwa na Mungu, kukataa kuongozwa na Mungu, kukataa kuwa chini ya utawala wa Mungu, hiyo ndiyo mama wa dhambi, ndiyo mbegu ya dhambi zote duniani. Hiyo ndiyo mbegu moja ambayo imezaa dhambi zote duniani. Hiyo ndiyo mbegu ya pekee ya dhambi, kuyakataa maagizo ya Mungu. Ndio maana Yesu anawaambia namba 3, ili muwe kile ambacho mimi nataka. Namba 3, lazima muhakikishe ya kwamba kwenye maombi yenu mnatafuta kutawaliwa na Mungu, muache kujitawala wenyewe, maana hiyo ndio iliyopelekea mnafanya yasiyowapasa. Tusaidie Mwokozi Yesu. Ni muhimu sana tukaelewa, brother, ni muhimu sana ukaelewa. Sasa kama utaelewa itakuwa vigumu mno. Lazima ujue kwamba mwanadamu lazima uondoke kwenye maamuzi binafsi. Unapoishi kwenye maamuzi binafsi ndio unajikuta kwamba unakwama, huwezi kufanya yale Mungu anataka. Hata kwenye kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 28 anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kama walivyokataa kutawaliwa na Mungu, wakaishi kwenye mawazo yao. Wanasema walipokataa, maana Mungu alitaka. Wacha tuisome, usio kasema ni maneno yangu. Let us read Romans chapter 1 28. The Bible says, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kama walivyokataa, anarudia tena, na kama walivyokataa ni kusema nini? Mungu alitaka kuwa nao, Mungu alitaka watawale, Mungu alitaka waongoze, Mungu alitaka wape uongozi, Mungu alitaka atawale, lakini wanadamu ndio walio